Wakina mama wenzangu, kwa miaka kadhaa hapa nyuma baraza letu limekuwa likienda kinyonge sana. Pamoja na kazi kubwa ambayo imefanywa na wenzetu, lakini baraza letu ni kati ya baraza ambalo naweza kusema halijafanya vizuri, kwa sababu tunaamini mabaraza haya mawili, baraza la wakina mama na baraza la vijana, ndio mabaraza yanayoweza kukisaidia chama kikaonekana na kikang'aa. Hivyo basi, kama mabaraza yetu yatakosa umoja, kama ndani ya baraza la wanawake hatupati kiunganishi, kama tunakuwa viongozi tutakaoweza kuwagawa wamama, tunaokuwa wabaguzi, wakina mama tusiokuwa waadilifu, tusiosimamia kihalali mali za chama pamoja na mali za wanachama, hatutaweza kuwa viongozi bora. Kwa hiyo basi, pamoja na changamoto nyingine ambazo wakina mama wa baraza hili wamepitia kwa miaka kadhaa, mimi kama mwanachama lakini kijana ambaye nimelelewa kwenye maadili ya Kitanzania, ninaamini ya kwamba yapo mambo ambayo ni kiu ya wakina mama, ikiwa ni pamoja na wakina mama kupata mafunzo bila kubaguliwa. Wakina mama wa baraza letu wanahitaji kupewa mafunzo yanapojitokeza bila kujali huyu mama ni wa level ipi, wa kada ipi, ana elimu au hana elimu. Kwenye baraza hili tunahitaji watu ambao wana lugha za upendo. Tunahitaji kuwa na watu wenye lugha za kuweza kuunganisha watu. Ndugu zangu, vile vile tunahitaji watu wenye hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utamheshimu kila mmoja, bila kujali una elimu kiasi gani, bila kujali wewe una utajiri wa kiasi gani, bila kujali una nafasi ya kiasi gani. Naomba tusikilizane viongozi wangu. Ukishatambua wewe ni nani katika jamii yetu, una uwezo wa kuwa kiongozi. Kila mtu ni kiongozi, lakini vipawa vya kuongoza ni changamoto nyingine. Kwa hiyo haya machache ambayo nayajaribu kuyataja ni kati ya vitu ambavyo ninaamini chama changu kikinipa ridhaa, ni kati ya vitu ambavyo nitasimama nao kama kipaumbele. Kina mama wenzangu, chama hiki kiliniamini, kimenipa nafasi mbalimbali ndani ya chama. Nimekuwa kwenye nafasi za BAVICHA, nafasi nyingi sana siwezi kuzitaja hapa, lakini kwenye wakina mama pia nimekuwa kiongozi kwa muda kwenye baraza kuanzia ngazi ya jimbo mpaka mkoa, lakini pia ni mjumbe wa baraza kuu mpaka sasa na wawakilisheni kule. Isitoshe, chama hiki kilinipa ridhaa ya kwenda kukiwakilisha kule kwenye bunge letu la Afrika Mashariki, nikiwa ni miongoni mwa watu wachache sana tunaowakilisha Watanzania kule kwenye nchi za Afrika Mashariki ambazo ni nchi 6. Kwa hiyo kwa uwakilishi huo niwahakikishieni kazi niliyokwenda kuifanya kule haikuwa ndogo. Kazi ya kwanza niliyofanya kule, nilikwenda kutafuta fursa mbalimbali, na fursa hizi bado sijajua ni namna gani ninaweza kuzileta ziwafikie wakina mama, kwa sababu sikuwahi kupata anwani. Tunaomba tusikilizane. Sikuwahi kupata anwani rasmi ambayo inanifanya mimi niweze kusema ni wakina nani wako nyuma yangu ninaowakilisha. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo mimi kama mwanachama lakini mwanamama, ninaamini yale yote ambayo nimeyaona ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na mimi kuwa kwenye kamati mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mimi kuwa kwenye kamati mbalimbali kule kwenye jumuiya ambako waliniteua, lakini nyingine nilipendekezwa na nyingine za kuchaguliwa ambazo mpaka sasa ninaendelea kuzihudumu. Ninatamani sana kama nitateuliwa niende nikatumie fursa zilizoko kule Ambazo mojawapo ni kuwaunganisha wanawake wanaofanya biashara ndogo ndogo za mipakani, ambao nafahamu nyie wengi wenu ni wajasiriamali. Mnahitaji kupata mtu wa kuwaonyesha fursa zilizopo ndani na nje ya nchi. Mnahitaji kupewa fursa ya kuonyeshwa ni nani anaweza kuwashika mkono ili muweze kutoka hapo mlipo. Wakina mama wa CHADEMA wasipoinuka kiuchumi, msipoinuka kiuchumi, hatutaweza kukisaidia chama. Tumekuwa na changamoto kubwa na tunafahamu baraza letu linaongoza kwa rushwa. Tumekuwa na mazingira ya rushwa kwa sababu tumeshindwa kujitengenezea mazingira ya kujiinua kiuchumi. Watu wanatumia fursa ya umaskini au hali duni ya wakina mama kujipatia nafasi, lakini kiuhalisia wakina mama wa CHADEMA wanatakiwa kumchagua mtu kwa sababu ya uwezo na sio kwa sababu ametengeneza mazingira ya kuwapa chochote. Hivyo basi nisiseme mengi sana, najua tutapata nafasi wakati wa kampeni kuzungumza zaidi.
Napenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza 2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, hotel management na front office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.